Habari rafiki, karibu sana kwenye kipindi kizuri cha afya kwa lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Dr. Rafiki. Sasa leo tutazungumzia kuhusu dalili za ugonjwa wa tonsillitis ambao kwa lugha ya Kiswahili unaitwa mafindofindo. Kabla tujaangalia kuhusu dalili za ugonjwa wa tonsillitis, ni vizuri uelewe kwanza ugonjwa huu. Tonsillitis ni maambukizi yanayotokea kwenye tonsil. Unaweza kujiuliza tonsil ni nini? Tonsil ni tezi mbili ndogo zenye umbo la mviringo ambazo zipo nyuma ya koo, upande wa kushoto na upande wa kulia. Ukifungua mdomo wakati unajiangalia kwenye kioo na ukatoa ulimi nje, utaona pande mbili zenye nyama laini na zenye umbo la mviringo. Hizo ndizo tunaziita tonsil. Sasa tonsil ni sehemu ya mfumo wa kinga ya mwili unaoitwa lymphatic system. Mfumo huu una jukumu la kusaidia mwili kupambana na vijidudu kama bakteria na virusi vinavyoingia kupitia mdomo au pua. Kazi kuu ya tonsil ni kuchuja na kushika vijidudu kabla havijaingia mwilini. Kwa mfano, unapovuta hewa, kula au kunywa kitu chenye vijidudu, tonsil ndizo zinakuwa mstari wa mbele zikizuia vijidudu visisambae zaidi mwilini. Kwa lugha rahisi unaweza kusema tonsil ni kama walinzi wanaokaa kwenye koo, wanafanya kazi ya kukamata wageni ambao ni vijidudu vinavyoingia mwilini. Lakini kuna wakati mwingine hao wageni wanakuwa wengi na wanakuwa na nguvu ambao wanaweza kushambulia hao walinzi. Sasa hapo ndipo mtu anapata ugonjwa wa tonsillitis, yani uvimbe au maambukizi ya kwenye tonsil. Sasa hebu tuangalie mgonjwa wa tonsillitis anakuwa na dalili zipi? Dalili ya kwanza kabisa ni koo kuuma. Mgonjwa wa tonsillitis huwa analalamika koo kuuma sana, hasa wakati wa kumeza chakula, maji au hata mate. Maumivu haya yanaweza kuwa makali kiasi kwamba mtu anakataa kula kabisa, na baadhi ya wengine wanahisi koo limekauka au kama kuna kitu kimekaa ndani ya koo. Dalili ya pili ni uvimbe wa tonsil. Ukifungua mdomo na kujiangalia kwenye kioo, unaweza kuona nyuma ya koo kuna sehemu mbili zimevimba na zimekuwa nyekundu sana. Wakati mwingine juu ya hizo tezi unaweza kuona uvimbe mweupe au wa njano. Hiyo inakuwa ni dalili ya usaha. Sasa ikishatokea hiyo, ndipo mgonjwa huwa anatoa harufu mbaya mdomoni kwa sababu bakteria waliozaliana kwenye hizo tezi hutoa harufu kali. Dalili nyingine ni homa ya mwili. Mara nyingi mwili unapopambana na maambukizi, joto huongezeka. Mgonjwa anaweza kuwa na homa ya juu, kichwa kuuma na mwili kuchoka. Na hii huwa ni ishara kwamba kinga ya mwili inafanya kazi kupambana na vijidudu vinavyoshambulia kwenye koo. Pia mgonjwa anaweza kupata maumivu ya kwenye masikio. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wanashangaa kwa nini mgonjwa wa tonsillitis anakuwa anapata maumivu ya kwenye koo, lakini pia na masikio yanakuwa yanauma. Hii inatokea kwa sababu kuna njia ndogo inayoitwa Eustachian tube. Njia hii huwa inaunganisha kati ya koo na masikio. Kwa hiyo maumivu ya tonsil yanaweza kusambaa hadi kwenye masikio. Baadhi ya wagonjwa wengine hupata uvimbe wa tezi za shingo. Ukijipapasa chini ya taya unaweza kuhisi kuna uvimbe au maumivu. Hizo ni tezi za kinga ambazo kitaalamu huitwa lymph node ambazo kuvimba zikichochewa na maambukizi. Dalili nyingine ni kubadilika kwa sauti. Mgonjwa anaweza kuzungumza kwa sauti nzito kama vile anaongelea puani, na hii ni kwa sababu koo linakuwa limevimba na hewa haipiti vizuri wakati wa kuzungumza. Lakini pia anaweza kupata kikohozi kikavu hasa wakati wa usiku kwa sababu koo linakuwa limemkereketa kutokana na uvimbe. Sasa kwa watoto wadogo dalili huwa tofauti kidogo. Wanaweza kukataa kula au kunywa kwa sababu kila wanapojaribu kumeza wanapata maumivu makali. Wengine pia huwa wanalialia, wanapata homa kali au hata kutoa harufu mbaya mdomoni. Wazazi wengi huwa wanafikiri ni ugonjwa wa mafua ya kawaida au jino linakuwa linaota, lakini huwa ni ugonjwa wa tonsillitis. Sasa ni muhimu kuelewa kwamba ugonjwa wa tonsillitis unaweza kusababishwa na virusi au bakteria. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wanakosea hapa. Anapopata dalili za ugonjwa wa tonsillitis, moja kwa moja anaenda kwenye duka la dawa kununua dawa za antibiotic bila ushauri wa daktari. Tatizo ni kwamba kama ugonjwa wa tonsillitis umesababishwa na virusi, antibiotic huwa haziwezi kusaidia kitu. Badala yake zinaweza kuharibu usawa wa bakteria wazuri mwilini na kusababisha usugu wa dawa. Kwa hiyo njia nzuri ni kwenda kwa daktari kupata ushauri wa kitaalamu na kupatiwa matibabu sahihi kulingana na tatizo lako. Sasa kwa nini ni muhimu kuugundua ugonjwa wa tonsillitis mapema? Kumgundua mgonjwa wa tonsillitis mapema itasaidia kuepusha madhara makubwa yatokanayo na ugonjwa wa tonsillitis. Mfano, usaha unaweza kujaa karibu na koo na kuunda jipu linaloitwa kitaalamu peritonsillar abscess. Hilo linaweza kuzuia mtu kupumua vizuri au hata kula. Pia kwa baadhi ya watu, bakteria wanaosababisha ugonjwa wa tonsillitis wanaweza kuathiri moyo au figo.
Na hapo ndipo mtu anaweza kupata magonjwa kama rheumatic fever au glomerulonephritis. Kwa hiyo kama unapata dalili za koo kuuma zaidi ya siku 3, homa kali, sauti kubadilika, harufu mbaya mdomoni au koo kuvimba, ni muhimu kumwona daktari mapema. Daktari atachunguza koo lako na kukupa tiba sahihi kulingana na chanzo cha tatizo. Usijaribu kutumia antibiotiki kila mara bila mpangilio. Kumbuka, tiba sahihi inategemeana na chanzo cha ugonjwa. Tonsillitis ni ugonjwa unaoweza kutibika vizuri ikiwa utashughulikiwa mapema. Watu wengi hupata nafuu ndani ya siku chache wakitumia tiba sahihi. Asante sana kufuatia somo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Dr. Rafiki. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli hii, karibu sana, hakikisha umesubscribe. Na pia unaweza kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii katika ukurasa wa TikTok, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Rafiki. Lakini kama unahitaji ushauri wa kitaalamu unaweza kuwasiliana nami kwa namba ambayo inaonekana hapo chini ya video hii. Asante sana na karibu tena kwenye video inayofuata. Mimi naitwa Dr. Rafiki.